There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media, habari ya asubuhi. For sure, kusema ukweli, hii mambo imekuwa ikichanganya sana, lakini mimi niliwaambia na nilikuwa najua there is somebody, there is some spirits ambazo zilifanya hii kazi. Ndio maana nikafika mahali nikasema hapana, enough is enough. Tumelaumu Elvis vya kutosha kwa sababu ya kufungua mlango. Tumemlaumu akina Tycoon, yani tumewalaumu vibaya mno. Nikasema hebu tungojee kidogo, let us relax and let's pray for these people, because I knew hawa watu, hii mambo vile inaenda, it's not the same way vile tunaiona. Manake mimi nilikuwa najiuliza tu swali rahisi, na lilonifanya mpaka nikajua kweli hapa lazima kuna mkono wa Mavi Ngumu ambao umeingilia kati na ukaweza kuyafanya haya yote, na akina Elvis wakawa wako confused, hawajielewi vizuri ni nini kinaendelea. And not only Elvis ambaye alikuwa confused, but also DCI Fred. Hao watu walichanganywa na Mavi Ngumu. Manake mimi nilikuambia tangu mapema, Elvis yeye kabisa alichanganyikiwa. Manake Elvis ndiye alituambia Masai amefukuzwa na kila mtu amepewa funguo. Sasa yeye ataenda kumfungulia DCI Fred, kama unakumbuka raifu ya kutoka hapo nyuma. Halafu nikasema again, Chambe amekuja ananoki mlango, anamwambia ni mimi Chambe, eti huko kwa geti nimefunguliwa na Masai, njoo unifungulie tafadhali. Sasa nikasema hapa Elvis angejiuliza tu swali rahisi. Tangu Chambe aende, Masai alitolewa kwa geti na kila mtu anajifungulia. Angejiuliza tu ametoa wapi basi Masai akakuja akamfungulia. Hilo likanifanya mimi nikajua there is some confusion here. Sasa ndio nakuja kuona kweli sura ya Mavi Ngumu, sura yenyewe inatisha, anakaa ni kama ametengenezwa na machuma machuma. Hai jameni, na mimi nilikuwa nimejua tu hawa watu they were confused. Huyu ni Mavi Ngumu amefanya hizo stori zote. Hata tukilaumiana, hata tukifanya chenye tunafanya, yasafanyika na hayakuwa under the control of anybody. Yes. Hata kwanza kwa DCI Fred nikajiuliza swali. That phone conversation ambayo alipigiwa akiambiwa mara oh, njoo mtoto mgonjwa, Anita yuko hapa, oh Anita amefaint, oh sijui nini nini. For sure, for a DCI like DCI Fred angejiuliza maswali mara mbili mbili, something is not going on correctly. Wacha nikutumie 5,000 mzuilie kidogo ndio mimi nikikuja. Na DCI Fred mwenyewe akasema ndiye alikuwa amefika kwa nyumba yake, hakuwa amekaa, hakuwa amelala, ndiye amefika tu akapigiwa simu. Because I knew that timing ambayo ilikuwa since life iache almost saa 8 mpaka saa 9 wakati Bravo amekuja kuingia kwa nyumba, ilikuwa haijampa time ya kwenda mpaka nyumbani maybe na kuingia kulala, ili usema ameamshwa tu kwa usingizi na simu, hakuchelewa vizuri. Mavi Ngumu in action. That was Mavi Ngumu in action. Akawa amemwingilia hata DCI Fred, ndio DCI Fred hakufikiria sana about that phone. Yeye akaamua tu kupeana pin. Na hivyo ndivyo pesa ilienda.
Na hayo mambo yote ni mambo ya Mavi Ngumu. For sure, hiyo kitu ilituuma and iliuma kila mtu. That is why hata ulipokuwa unaangalia through the comment section, through everybody, penye kila mtu alikuwa na react in his own how or how way, kila mtu alikuwa anaongea vile ana feel, because it's painful, of course it's painful, but all in all yesafanyika, tusaraumiana, tusafanya nini, lakini hatuwezi tukakaa hapo. We must stand up and go on. Manake sasa already we have known that it's Mavi Ngumu who was controlling all these things. Kuna kitu mimi nakiona kimoja. That is why I always advise Senior Dave. Anapofanya mambo yake, asije akafanya mambo akiwa anawatumainia maofisa DCI Fred na watu wengine wenye anaona wako na nguvu, ambaye anajua hawa nikiwa pamoja na wao hata Bravo akikuja anatandikwa naisha. Isiwe hivyo, tusiende na nguvu za kimwili tu peke yake, manake hizi vita ziko more spiritual than they are in a physical world. So if we focus on manpower, if we focus kutafuta mtu mwenye ako na nguvu, mtu mwenye amerunda kifua kimejaa ma muscles yametawala, hizi vita zitakuwa ni ngumu sana. Hizi vita hazitakuwa rahisi. It will be very very difficult. So my people, that is why I keep on encouraging each and everybody here to keep on praying. Unajua ilifika mahali mpaka tukawa tuna doubt, ni kama dhabihu haifanyi kazi. Manake sasa angalia yale mambo yenye yalifanyika out of dhabihu ndio tushafanya huko, na ndio mambo yakafanyika kama haya, mpaka mtu unaweza ukakaa hivi ukasema, ah, it is not working. But remember one thing, Mavi Ngumu pia kama ni kutoa na yeye anatoa yale yenye alifanya, you never know. Manake those are the very first people ambao walitamba with that dhabihu. Maombi yamefanywa, dhabihu imeachwa kwa mlima, wao kumbe walikuwa round round tu wanaangalia kila kitu penye kinaendelea, na wakaenda huko wakabeba ile pesa wakaenda nayo. So you never know walipoenda waliifanyia nini. Labda Bravo aliichukua direct mpaka kwa Mavi Ngumu, from there ikakemewa, ikakaliwa, ikaongelewa, ikafanyiwa vituko vyenye ilifanyiwa. Ndio sasa wakawa na ile nguvu ya kusema pesa yoyote ambayo itachangwa yetu, msingojee tuje kuchukua, tuletee. That is how they said. Na ndio manake wakakujia that 250,000. And remember, si eti wameikujia wakiwa na nguvu zao tu kawaida, wameikujia in a spiritual powers. That is why pia mimi ninaangalia na ninaona Bravo ni mwoga. Bravo ni mwoga. I can tell you. Ile kitu ambayo inafanya Bravo tunamuogopa ni kwa sababu ya kujiweka in the spirit is, ya kufanya mambo na nguvu za kishirikina ndani yake. Hizo ndizo zinafanya Mavi Ngumu anaonekana kama ni mtu ambaye anaogopwa, ni mtu ambaye anafanya mambo mazito, lakini is not like that. That is why hawezi akasimama akamface DCI Fred face on, hawezi. Manake hata ile wakati walienda kwa mlima, hata aliogopa Nduro mwenyewe. Manake kama alikuja kujipiga kifua eti mimi nilienda nikachukua hiyo pesa, which means wakati maombi yanaendelea, yeye yuko kando kando ya mlima, ana keep watch, anaangalia ili wakiondoka yeye abebe ile pesa aende zake. Kama kweli yeye si muoga, ni angekuja direct amface Nduro. Kama aliogopa Nduro, utamsawazisha vipi na DCI Fred? That is why each and every time unapomsikia ndio huyu Anachukua mbio, pa, anapotea. Hawezi akasimama mbele ya DCI Fred. That is what I know. Na ni mwoga. So my people, hii kitu mahali imefikia, we need more prayers. Maombi ndio tunahitaji zaidi na zaidi. Sio hata manpower, just prayers. My people, let us come together. Let's gather together tuombe. Na by the way, we will look for a day tukuje hapa just praying, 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 kuomba tu peke yake. And I know tukifanya hivyo Mungu atakuwa ni mshindi wa kila kitu na tutaona Senior Dave akifaulu. And my people, Senior Dave pia tunamwombea, maana I have faith atatoka mahali yuko. Akija hapa, wacha aleta akina Pastor Prince, Pastor Joshua, Pastor Nancy, wote wakuje. They pray together. Hata Turukei is a very good man. Hata ashafika kwa Senior Dave huko, wacha akuje, waungane wote pamoja. They pray together. Because ukiangalia maadui ni kama wameungana. Waadui wale wenye walikuwa wana fight Senior Dave, wale wenye walikuwa wana fight Turukei wameungana. Sasa wanafanya kitu pamoja. That is why unaona ni kama wanalemea mtu mmoja, manake wote wanamshambulia mtu mmoja. So hata hawa akina DCI Fred, Turukei, Senior Dave, Stano kutoka Pastor Show waungane pamoja waweze kufight one war, hawa watu wataisha. And I believe that. Watu wangu, mbarikiwe, muwe na siku njema. Let's continue praying for the mission. God is good na kila kitu itakuwa sawa. Mbarikiwe.